Juhudi za kustiri wananchi kabla ya mvua ya El Nino kuanza zinaendelea katika kaunti mbalimbali, huku ikibainika kwamba kwa jumla kaunti zote 47 zimetenga shilingi bilioni 15 za mpango huo kabla ya mvua huo kuanza kunyesha mwezi huu. Na katika kaunti ya Machakos wanazindua mikakati ya stara zao hivi sasa, na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Kevin Silu akiwa mjini Machakos kwa habari zaidi, atueleze kuhusu uzinduzi huo. Silu, Machakos wamejipanga vipi?
Gavana aweze kuwa na live katika televisheni zetu kuhusu kujitayarisha or preparedness on El Nino.
Naam, asante sana Frida, kama vile umesema, leo tuko katika kaunti ya Machakos ambapo kamati ambayo itakuwa inapigana na janga la El Nino ambayo inasubiriwa wakati wowote kuanzia mwezi huu liko hapa leo kuweza kuzindua rasmi ripoti ambayo itakuwa wanashughulikia mambo ya El Nino wakiongozwa na gavana wa Machakos ambaye ni Wavinya Ndeti.
Kwa hivyo dakika chache tu atarudi kisha tuendelee. Kwa hivyo less than 5 minutes we'll be back we'll have a photo alafu we decide. Katibu Ule, kazi kwako.
Wamefika mahala hapa, kama vile mpiga picha wangu anaweza ona ni kwamba gavana ameweza kuwasili hapa, angalau tuweze kuzungumza na yeye atueleze labda ni maeneo gani katika kaunti ya Machakos ambapo huenda tunaweza tarajia maafa au uharibifu wa mali kutokana na ripoti ambayo labda ataweza kutueleza kuanzia sasa. Karibu gavana, tuweze kuzungumza na wewe tueleze. Naam, tutazungumza naye. Kwanza kabisa nikueleze kwamba maeneo katika kaunti hii ambayo yanatarajiwa kuwa na maafa ni pamoja na Athi River ambayo ni vitongoji vya Athi River na pia katika maeneo ya Mwala na pia katika maeneo bunge mengine katika kaunti hii. Moja kwa moja tuzungumze na gavana kwa sasa. Karibu gavana.
Asante sana. Kama vile mnaona leo tulikuwa tunafanya ile drill ya kuangalia kama tuko tayari wakati huu wa El Nino inakuja. Niko hapa na DCC wa Machakos na pia tuko na SIPU, tuko na watu wa forest hapa pia. Kuna committee ile tumeform through county commissioner na mimi kuhakikisha county government na national government wanafanya kazi wote pamoja kuhakikisha in case tuko na emergency wakati wa El Nino, sisi wote we are in sync and we are working together as a team. Ndio unatuona sisi zote hapa leo. Ilikuwa tu drill ya kuangalia tumejiprepare aje, yeah? Na kwa kweli mimi nimeona we are well prepared as the people of Machakos County, na hata services zetu sio za kupatiana tu Machakos County peke yake, tunaweza kupatiana. We have trained our people through Malteser International to world standards, mali hata tunaweza kuitwa hata nchi ingine, tunaenda tunasaidia watu, na au niko na technical people wangu wataweza kuambia hivyo, lakini vile ningependa kuambia sisi kama tunaangalia Athi River ni shida. Ukiangalia upande wa Mwala, Yatta, kukinyesha sana hiyo inaweza kuwa shida. Masinga ile inaweza kutusumbua ni Masinga Dam, but the national government is in, they know what to do. Where ikijaa they normally wanafungulia maji, maji inatoka isiumize watu wetu. Matungulu pia ni mahali pengine tunaweza kuwa na shida tunaweza kuwa na shida wakati huu. The areas ni Athi River, the along Athi River Basin, Kasuito Village, Jam City, Kinanie, kwa Mangeli, Kanaani slums, Kicheko slums, Kilili slums. Kwa Machakos sub county tuko na Inyoni River, Mutituni, Miwani, Mwanza Basin, Miwongo River Basin, Muvuti along Kimakimwe, tuko Iniata, tuko na entire stretch of the Athi Basin. Hiyo ni area ingine we need to be very alert wakati huu. Pengine ni Masinga sub county along and on shores of Masinga Dam and the environs. That's why we also have to work with the national government on that. And then Matungulu, tuko na Nguluni area, that is Katine, Cheleni Ward, Kituluni, and Oldonyo Sabuk areas. Those are the areas that we're expecting. Kandafu, Malaa, Nakamulu, Joska. Those are also areas that we might have some of these effects of the El Nino. Kathiani and Kangundo sub-counties along Athi, along River Thwake Basin, and Kangundo, Kadhana, and Siande Quarries. Those are the areas that we have identified as a county as hotspots.
Na tumeona kwamba kuna ambulensi katika mkono wangu wa kulia na pia kuna baadhi ya sekta ambazo ziko hapa, labda wako hapa kufanya nini?
Kama ambulance, zile ambulance unaziona pale, hawa ni wale wa emergency, pengine tukiwa na accident ama watu wa drown, wafanye hizi ambulance, they are in the field, wanaweza kukimbia wachukue watu wakiwaleta. Sasa ndio umeona hospitali imedisplay hapa vile kama wakati wa mvua wagonjwa wakija watachukuliwa. Yeah, we have all the necessary equipment ku try ku resuscitate. Tunafanya kutoka kwa nini scene site, mahali patakuwa na hiyo shida, resuscitation ni kutoka hapo. Wakija kwa hospitali watakuwa wameshaamshwa nini, and then watapelekwa kwa emergency area mahali wataangaliwa haraka. Kama ni kuwekwa, nimeambiwa kama ni kuweka, hiyo ni ya madaktari, sijui maji moto, kufunikwa nini, you understand, kuhakikisha at least wame recover quickly. Tuko na hizo systems, we have set up all those systems. Tuko na gari za mazima moto pale mahali patakuwa tunaweza kuzitumia pia kusaidia watu wetu wakati huu wa mvua, eh? Ziko na pia ukiangalia upande huu, pande huu tuko na department yetu ya devolution. Department ya devolution inafanya na
Naam, gavana. Tumeshukuru sana kwa interview yako ambayo umetueleza kila mahali ambapo mnashughulikia kuhakikisha kwamba madhara ya El Nino haitaweza kukithiri sana katika kaunti ya Machakos. Basi utaniruhusu kwa sababu ya muda tuweze kuzungumza na walio katika studio moja kwa moja. Frida, umemsikiza gavana wa Machakos Wavinya Ndeti akitueleza maeneo katika kaunti ya Machakos ambao wanatarajia huenda yakaathirika pakubwa na mvua ya El Nino. Moja kwa moja sina la ziada Frida, ila kurudisha usukani kwako studio.